Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa dawa na vitabu vya Babu Haji. Leo nawaletea mada yangu inayosema jinsi ya kuweza kujifungua vifungo mbalimbali vya kijini na kishetani. Msimshangae, huyu ni kijana wangu Black Cat yaani nyau ya pi paka mweusi njangwe kwilagula. Asante sana. Huyu naye pia ni mlinzi wa maeneo kama haya ya nyumbani nyumbani, waweja sana. Watu wanatafuta paka weusi ti. Sasa huyu paka mweusi ti, halafu jicho moja kubwa moja dogo, moja limo moja halimo. Sasa hapo ndo utashangaa Babu Haji ni nani. Asante sana. Nilitoa somo la kujifungua vifungo kwa kutumia mti huu wa ajabu, na pia vile vile unaweza ukajifungua kwa kutumia vitu vingine mbalimbali ambavyo ni pamoja na mayai. Unaweza ukajifungua kwa kutumia nazi, unaweza ukajifungua kwa kutumia kindu, unaweza ukajifungua kwa kutumia vitu vyako mwilini. Inshallah vyote ni kufungua. Asante sana. Lakini leo nitawafundisha jinsi ya kujifungua vifungo kwa kutumia ndulele. Somo linasema jinsi ya kujifungua vifungo kwa kutumia ndulele. Simba, unakula? Kula umalizi ukalale eti. Haya. Sawa sawa. Hapo nadhani tutaelewana vizuri. Pia kwa wale ambao waliokosa vitabu vya elimu ya tiba kwa tabibu, kitabu hiki kinapendwa sana na vilikuwa vimeisha, sasa hivi vinapatikana. Pia kitabu cha miujiza sasa hivi vinapatikana pamoja na Red Book. Inshallah. Somo langu linasema jifungue kwa kutumia ndulele. Unafanyeje kujifungua kwa kutumia ndulele? Ndulele ni uchawi mkubwa sana katika upande wa kujifungua mambo mbalimbali. Unaweza ukawa mwili umepigwa nuksi, au kwa kutumia nyau wapi kama huyu, unaona au kwa kutumia kitu chochote, lakini ndulele inaweza kufungua. Pia ndulele ina nguvu sana, ina uwezo wa kuweza hata kumuondoa jini bila shaka yoyote. Kila mti Mwenyezi Mungu ameujalia nguvu zake za ajabu, lakini nguvu za huu mti wa ndulele ni nguvu ambazo kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazipendelea sana, maana mti huu ni mti ambao hakika una mambo makubwa sana. Katika kipindi cha leo nitaelekeza ni jinsi gani unaweza ukafanya kwa kuweza kujifungua kwa kutumia ndulele. Hii si uchawi bali ni sayansi ya tiba. Katika kipindi hiki cha leo ni sayansi ya tiba ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kufungua vifungo mbalimbali. Na hii ni kwa wale ambao wataalamu wa tiba za asili na ambao sio wataalamu wa tiba za asili. Wote mnaweza mkatumia njia hii, kwa sababu watu wengi sana wanasumbuliwa na vifungo, wanasumbuliwa na mabaraa, wanasumbuliwa na mikosi mbalimbali, wanasumbuliwa na kesi na vitu vingine mbalimbali, lakini mti huu unaweza kukuondolea kabisa shida hiyo na ukawa safi na salama kabisa. Unafanyaje? Inshallah hiyo nitaitoa hapo mwisho. Nitakupa maelekezo jinsi gani ya kuweza kufanya ili kuweza kujiondosha matatizo mbalimbali. Sasa je, umetingwa na kesi? Labda una kesi kubwa sana ambayo inakuandama, pia mti huu unaweza ukautumia kwa kuweza kuondosha kesi hiyo. Unafanyaje? Chukua mbegu za ule mti, yaani tunda zake, kisha ziandike jina la huyo hasimu au mtu ambaye mko naye katika upande wa kesi. Ukishamaliza namna hiyo, Basi kisha andika shikeli ya sinikafu, au unaweza ukaandika tu herufi ukaandika 1 2 2 1, namba hizo sio herufi, manake isije kawa kwamba ni herufi tena, hizo ni namba ambazo ni 1 2 2 1. Ukishamaliza namna hiyo, basi unaweza kufanya manuizi yako ambayo kwamba fulani bila fulani na kupiga kuanzia leo, naomba kesi hii uweze kuighairi. Kama hili tunda litakapokuwa likiharibika, basi na wewe kila kitu kiweze kuharibika, yani moyo wako uweze kuharibika na kufa kabisa kuhusu kufuatilia hiyo kesi. Kisha unachukua kitambaa cheusi, unafunga vizuri kisha unaenda katika lalo la zamani, unafika unafukia hapo, unakuwa umemaliza kabisa. Asante sana. Tunaingia katika mada kamili ya kuweza kujifungua. Katika kujifungua unafanyeje? Chukua hizo tunda saba. Baada ya kuchukua hizo tunda saba, basi unazipasua katikati. Unapokuwa unazipasua, unapasua kwa manuizi, huku unasema kwamba ninavyofungua hili tunda ndivyo ninavyofungua nyota yangu, ndivyo ninavyofungua njia zangu, ndivyo ninavyofungua biashara zangu na kadhalika. Ukishamaliza, kamua yale maji katika chombo, kisha chukua na tunda za ndimu saba na zenyewe pasua, kamulia ndani ya yale maji. Kisha chukua chumvi ya mawe kidogo, hata punje 10 20, inshallah, tupia ndani ya maji, koroga vizuri kabisa, yale matunda yatoe, ibaki tu maji, yabaki maji plain. Basi unaiacha inalala. Kisha lala, basi ile usubuhi yake unaweza ukaoga. Yani asubuhi ni asubuhi, yani unaamka alfajiri kabla hujaongea na mtu yoyote, unaenda unaoga maji hayo, hakika utaona maajabu kabisa, mambo yote yatafunguka. Simba, hujamaliza kula? Haya, bado eh? Haya, hiyo ndiyo formula ya kujifungua kwa kutumia ndulele. Ndulele pia ina mambo mengi makubwa sana sana na zaidi ambayo nitaendelea kuwafundisha. Nilishawaelekeza hata katika upande wa mambo ya mahabati, mambo ya mahabati, lakini nadhani somo langu tatizo la msikilabu, mjaribu kuzishare hizi video sana, tuwe wengi, niendelee kutoa masomo. Sasa hivi tuko 10,000 na ngapi tu sijui, ndio tunaangalia sasa. Nafikiri mkishafikia 30,000 huko 20, 25, mnaanza kutoa masomo ya kichawi, ni jinsi gani ufanye ili uweze kufanya kitu kikubwa. Nyau kama huyu unaweza ukamtumia namna gani ukatengeneza kitu, hata kama ni kwa kutumia manyoya yake tu, ukatengeneza kitu na ukaweza kuruka ukapaa, inawezekana. Unatengenezaje nyau huyu huyu ili uweze kujificha kwa adui asiweze kukuona? Inawezekana. Mtengenezeje nyau huyu huyu uweze kufanya vitu fulani fulani, mambo ya mazingara zingara hivi, wanaitaka wengine machuma ulete. Sawa sawa, eh? Inshallah taala. Kwa hiyo share sana video, comment, fanya masikilabu ili kusudi tuweze kuwa wengi na tuweze kufaidika na ilmu ya Babu Haji. Asante sana na mwabeja sana. Sasa ninatoa namba 2 sasa kwamba kupata nini, jinsi ya kuweza kumkamata mpenzi au mchumba kwa kutumia hii ndulele, yani nyanyapori. Inshallah. Na ni jinsi gani unaweza ukampiga adui kwa kutumia ndulele bila dawa yoyote. Hakika mti huu ni mti wa ajabu sana. Tusisahau kusubscribe ili kuweza kuendelea kupata masomo ya Babu Haji. Nipo Dar es Salaam, Buguruni Malapa, napatikana hapo. Ukifika Marapa uliza duka la Babu Haji la vitabu, utapata vitabu vya aina yote, vitabu vya shekeli, vitabu vya tiba mbalimbali, vitabu vya nini, pia na pete zipo zinapatikana kwa wale ambao mlikuwa mmeagiza pete na hazikupatikana.
Pete zilikuwa zimekwishne, lakini sasa hivi pete zipo za kutosha, fimbo zipo za kutosha, pia vidani vipo vya kutosha kwa wale wanaohitaji mambo mazuri. Pia nimewaandalia kitu hii ambayo ni mgogo fasta. Mgogo fasta ni mgogo ambao unavuta wateja, yani hakika utaona maajabu kabisa kwa wafanyabiashara wote. Wewe uwe unauza kuku, tumia huo mgogo. Uwe unauza bata, tumia huo mgogo. Umeona bwana, uwe mganga, mgogo huo tumia. Uwe ni namna gani vipi, tumia huo mgogo. Uwe una duka la biashara, tumia huo mgogo, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Usisahau kusikirabu ili uwe pamoja na Babu Haji, uendelee kupata vitu adimu na konki kabisa. Najua wengi wanafurahi na wengi wanachukia kwa sababu wanasema kwamba unaweka elimu wazi, tunakosa chakula. Wengine mpaka wanakupigia simu wanasema bwana, sasa hivi kazi ni ngumu bwana, unaelekeza elekeza watu mambo fulani fulani, sisi tunakosa kula. Lakini riziki anayetoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaenda wapi sasa hivi? Umemaliza kula? Umemaliza eh? Haya. Umeona jicho lake, moja limo moja halimo. Chezea Babu Haji wewe. Haya, nenda kalale. Umeona sasa? Kwa hiyo inshallah mambo yanaendelea, yatakuwa mazuri na mazuri na mazuri kabisa kama utasubscribe kwenye channel yangu na ukaweka comment kidogo kwa kidole na kushare, hasa ukishare video hii kwa ndugu zako na jamaa zako, tukawa wengi. Ninataka kuanza sasa kutoa vitu vya hatari, tena hatari kabisa. Na kwa wale ambao mnakuwa mnatu vizimba vizimba hivi na nini, basi tunaweza kuwasiliana na Babu Haji ili kusudi kuweza kuongeza mambo fulani fulani. Mwalaja sana wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.